Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin na mafunzo ya Amiri al-Mu'minin yanayoendelea katika hikamu hii ya namba 150, anaendelea kusema Amiri al-Mu'minin, mtu ambaye akipewa katika dunia hatosheki, akiruzukiwa katika dunia hakinai, Mungu akimfungulia hatosheki na alichopewa. Yeye anataka kila kitu apewe yeye, hakinai na Mungu alivyomkadiria, hakinai na Mungu alivyomruzuku. Lakini vile vile akinyimwa vile vile hakinai, akipewa hakinai, hatosheki, na akinyimwa vile vile hatosheki na hilo, hashukuru na hilo, anashindwa kushukuru kwa kile alichopewa, anashindwa kushukuru kwa kile ambacho Mungu alichomruzuku, anashindwa kushukuru kwa kile ambacho Mungu amemkadiria. Wako watu vyovyote Mungu anavyomfanyia hana shukurani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tushukuru katika hali zote, katika hali ya mambo mazuri au katika hali ya mambo mabaya, mambo ambayo yanatuchukiza pia vile vile tushukuru. Lakini wapo watu wa aina ambayo vyovyote anavyofanyiwa na Mungu hana shukurani, lakini vile vile hutaka Mungu amzidishie bila kushukuru. Mtu huyu yeye hukataza, lakini mwenyewe hakataziki. Anawakataza watu, lakini yeye hakataziki. Anawakataza watu wasifanye maovu, lakini yeye hakataziki na hayo maovu. Anawakataza watu wasifanye machafu, lakini yeye hakataziki na hayo machafu, ni kiongozi wa hayo machafu. Lakini vile vile anaamrisha, lakini yeye hayafanyi yale anayoamrisha. Anawaamrisha watu mambo mazuri, lakini yeye hayafanyi yale ambayo anaamrisha. Anawapenda watu wema, anawapenda watu wema, lakini hafanyi matendo ya watu wema. Yeye akikaa vikao vyake anawasifia watu wema, anawasifia wacha Mungu, anawasifia watu wazuri, lakini yeye hafanyi matendo ya watu wazuri. Anawachukia watu waovu, anawasema vibaya watu waovu, hali ya kuwa yeye ni mmoja wao. Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba kuna watu in u'tiya minha lam yashba, wakipewa hawashibi, hawatosheki. In utiya, wakipewa hata umpe dunia yote, lakini bado anataka achukue na mwingine. Ndio maana utakuta mara nyingine mtu anamiliki eka 10, lakini pia anaiba eka moja ya jirani yake. In utiya lam yashba wa in muni'a minha lam yaqna, akizuiliwa Mungu akimpa mtihani wa kuto kumpa, vile vile hakinai na hilo, hakinai. Atakuwa na malalamiko, Mungu amemdhulumu, Mungu amemfanyia vibaya, haridhiki na maamuzi ya Mungu. Wa in muni'a minha lam yaqna ya'jizu an shukri ma utiya, anashindwa kushukuru kwa kile alichopewa. Wayabtaghi ziyada fima baqiya, lakini vile vile hutarajia ziada wa kile kilichobaki. Amepewa hashukuru, anataka azidishiwe, aongezwe, hali ya kuwa kuna wengine hata hicho alichopewa yeye wengine hawana.
Wako duniani mtu anamiliki gari mbili anataka nne, wakati mwenzio hata baiskeli hamiliki, hata baiskeli hamiliki. Lakini mbaya zaidi, yanha wala yantahi, yanha wala yantahi, anakataza lakini ye mwenyewe hakataziki. Anawakataza watu lakini yeye hakataziki na kile anachowakataza watu. Wayamuru bima la yati, ajib, anaamrisha kile ambacho yeye hakifanyi, anaamrisha kile ambacho yeye hakifanyi. Anaamrisha mambo mema lakini hafanyi mambo mema. Anaamrisha swala lakini yeye haswali. Anaamrisha ukweli lakini yeye hasemi ukweli. Ya'muru bima la yati, anaamrisha kile ambacho yeye hakileti. Yuhibbu salihin wala ya'mal amalahum, anawapenda watu wema lakini hafanyi matendo ya watu wema. Anawapenda watu wazuri lakini hafanyi vitendo vya watu wazuri. Anawapenda wacha Mungu lakini hafati mwenendo wa wacha Mungu. Wayubghidhu almudhnibina wa huwa ahaduhum, lakini mbaya zaidi anawachukia waovu, anawachukia watu wabaya hali ya kuwa yeye mwenyewe ni mmoja wao. Anawachukia watu waovu, anawasema vibaya mafisadi, anawasema vibaya wala rushwa, anawasema vibaya watenda maovu yote, lakini yeye ni mmoja wao. Mafunzo ya Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alaihim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.